Tumerudi tena, mwimbaji wetu, mgeni wetu wa siku ya leo ameshaingia. Nitamkaribisha atueleze majina yake, atueleze mahali ametoka, kule amezaliwa na jinsi ameshakuwa hadi akafika mahali Mungu amemfikisha. Wacha nimkaribishe mgeni wetu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Kwanza kabisa ningependa nitoe shukrani zangu kubwa kwa Mwenyezi Mungu na nafasi ambayo amenipa na huduma ambayo amenipa kufanyia yeye kazi. Jambo la pili, wacha nikushukuru Mungu sana, namba nikushukuru sana ndugu yangu Emmanuel kwa kunihost ama kuniita katika studio yetu ya Tonzi. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Pastor COLLINCE ODINDO. Mimi ni mzaliwa kutoka kule Nyanza, Siaya County, ninatoka Bondo Sub County. Hapa ninakaa Nairobi, hapo ndipo mahali nafanya kikaa, natafuta kazi na pia nafanya kazi ya Mungu nikiwa huku Nairobi.
Yes, sawa Pastor Collins, tunashukuru jinsi mmesikia wasikilizaji ya kwamba mtumishi wa Mungu amezaliwa kule Siaya County, kule Nyanza, na ni mjakazi wa Mungu kwa kuhubiri Injili tena kwa njia ya uimbaji. Na Pastor Collins, tukipitia kwa ushuhuda wako jinsi ulivyoanza muziki, hebu tueleze ulianza muziki kivipi na ulianza mwaka gani?
Muziki nilianza kitambo. Nilipenda uimbaji nikiwa bado niko mtoto mdogo, nikiwa kijana nakuwa. Nilipenda uimbaji ingawaje sikuzaliwa nimeokoka, nilipenda kuimba nyimbo za kidunia wakati mwingine. Nilipoendelea kugrow, nikafika mahali nikampokea Kristo Yesu, nikaokoka na kuingia katika kanisa. Hapo baadaye nikasikia mwito ya kuimba nyimbo za Injili, nyimbo za gospel za kumsifu Mungu. Kwa hivyo nilipopata mwito huo, nami nilisema ya kwamba nitamtumikia Mungu kwa nyimbo, kando na kuhubiri, nitaimba nyimbo niweze kufikia watu wengi katika ulimwengu kote katika dunia hii. So nilianza kabisa kabisa, nilianza kama mwaka wa 2020 na mwaka wa 2004, I mean, mwaka wa 2004.
Oh, 204. Eh.
Hapo ndipo nilianza kupata ufunuo kwa ajili ya nyimbo za Injili.
Oh yeah, wimbo. Na ukaanza kurekodi mwaka gani?
Kurekodi, tangu nirekodi sasa ni 3 years imepita. Sijarekodi kitambo kwa sababu baada ya kuanza kuimba nyimbo hizi kuna mambo mengi ambayo yanatokea katikati. Wakati mwingine unavunjika moyo, huwezi ukafanya recording haraka, kama vile tunajua ya kwamba haikui rahisi na safari ni mbali.
Na sasa kama wewe mtumishi wa Mungu Pastor Collins, ili uanze kuimba, niseme ni nini ilikukujia ama ulipitia changamoto fulani ndiposa ukasema unataka kuimbia Mungu?
Mapito ni mengi, mapito yapo watu hupitia, na ninaweza sema ya kwamba kuna mambo mengi nimepitia kama mtu binafsi ambayo pia yaliniumiza moyo na yaliweza pia kunivunja moyo zaidi. Na nilipopata ufunuo ya kwamba ningeweza kuimba nyimbo za Injili na kumsifu Mungu, so Mungu akaanza kunitumikia ama kuniminister kwangu kupitia hizo nyimbo za Injili. Kwa hivyo ninapoimba nyimbo hizi, wakati mwingine zina minister, zinahudumu kwangu mimi mwenyewe kwa sababu ya yale mambo ambayo niliyapitia kama mtu binafsi.
Na kuanza, maana umesema kitambo kabla hujapata wokovu ulikuwa unaimba nyimbo za kidunia, niseme ulikuwa na talanta hii ya uimbaji. Sasa jinsi ulivyokuwa ama ukiwa kule shuleni, ulikuwa na maono ya kurekodi wimbo ama imekuja hii kurekodi imekuja after kupata wokovu?
No, sikuwahi kuwa na maono ya kwamba kuna siku nitakuja kurekodi. Nilipenda tu kama vile unajua hata katika maisha ya kila siku naona kuna wengine husema mimi ni Manchester United fan, wengine lakini ukiangalia sio wachezaji, lakini wanapenda.
Yeah.
Wakati huo nilipenda kuimba, nilipenda watu wanapoimba, nilikuwa ninafurahia uimbaji.
Oh.
But sikuwahi fikiria ya kwamba kuna siku nitakuja kurekodi.
Na pale ulipokuwa shuleni ulikuwa unaimba ama ulikuwa tu hivyo?
Nilikuwa ninaimba nikiwa shuleni.
Oh, ukiwa shuleni. Na ulipoanza kuimba ama Mungu kuletea ufunuo, hiyo wokovu ulipata after umeshaoa ama bado?
Wokovu nilipata ikiwa bado sijaoa. Mimi nimeoa sasa ni 11 years, nimeoa 2008. Na nikiokoka niliokoka kama bado sijaoa.
Oh.
Na hata ufunuo wa uimbaji nilianza kupata sasa kama bado sijaoa. So
Na ili ifike mahali ambapo unaenda kwa studio kurekodi wimbo, Najua kuna changamoto maybe ukosefu wa pesa ama kupata ile studio ambayo inaweza kukurekodi nyimbo nzuri. Hiyo changamoto uliipitia ama ilikuwa kivipi?
Changamoto zipo nilipitia. Cha kwanza, nilipopata ufunuo ya uimbaji ama mwito wa uimbaji, nilianza kuziandika nyimbo zangu chini na nikawa na tamaa na shauku ya kufanya recording. Haikukuwa rahisi kwa sababu kitu cha kwanza kuna kitu tunaita connection. Lazima ujue umejua nani ndio ufike wapi. So kupata hawa watu wa kushika mkono ili ufike mahali unataka wakati mwingine ni mgumu. So nilipotoa ama nilipoandika nyimbo zangu, ilifika mahali nikashindwa nitafanya nini. Ilibidi sasa niweze kunyamaza kwanza, nikasema siwezi. But wakati mmoja kuna dada ambaye alikuwa rafiki yangu mwingine akanipeleka kwa studio nyingine ambayo nilijaribu kurekodi, lakini unfortunately hizo nyimbo zilipotea.
Zilipotea.
Sikujua ilienda wapi. Wakati nilienda nikalipa pesa, sitataja ni studio gani, lakini nilienda nikalipa pesa, baadaye kwenda kufuatilia nikaambiwa hazipo. So kama ninaweza nianze tena fresh. So roho yangu niliweza kuvunjika moyo. Nikasema basi kama ni hivyo, afadhali basi nikae nitulie, niachane na hiyo shughuli, nifuatilie mambo mengine.
Na mtumishi wa Mungu, nikikuuliza sababu gani ilikufanya ukaingia kwa wokovu, ama ni nini uliona ili uingie kwa wokovu useme mimi nataka kumtumikia Mungu? Maana tuna wengine wanaingia kwa uimbaji kwa sababu wengine wanaimba, wengine wanaingia kwa sababu wanadhani wakiingia kwa uimbaji kuna pesa, kuna hela, watu wanakuwa tajiri kupitia uimbaji. Nini ilikusukuma ili ukaenda ukafanye ukamtumikie Mungu, ama ile changamoto ambayo ulipitia ukasema ilikuumiza moyo ukasema ya kwamba mimi nimekata kauli ya kwamba nataka kumtumikia Mungu?
Kunazo changamoto. Cha kwanza wokovu ni mwito. Unaweza kuwa umepitia changamoto, wokovu kupata ukiwa ndani ya ukiwa unapitia changamoto, ama unaweza kuwa pengine hauko na changamoto zile sana, lakini wokovu ni mwito. Mungu huokoa wale ambao wanakubali kuitwa na kuitika. But katika maisha yangu kuna mambo mengi niliyapitia nikiwa bado kijana mdogo. Baba yangu aliaga nikiwa bado mdogo, tuliishi na mama yetu, na hata before my dad akufe tuliteseka tukiwa na mama mzazi. So nilikuwa ninaona machungu na mateso ambayo tulikuwa tunayapitia, tukilimia watu shamba, wakati mwingine tunachota maji tunauzia watu, tunaenda kupasua kuni tunauza. So kuna mengi tulikuwa tunafanya, tunaumia ndani ya roho. So niliona vile mama yangu alikuwa anashughulika kutusaidia masomo ya shule. So wakati nilikuja nikaokoka, Mungu aliponitembelea nikaokoka, yale mateso niliyapitia, nilianza kufikiria juu nilifika mahali nikasema ya kwamba mahali nimefika hakuna mtu anaweza kusaidia. Ndio maana unaposikiza nyimbo zangu mingi sana sana zinaongea kuhusu yale mapito nimeyapitia. Yesu ninakungojea, wana watumishi wa Mungu, Bwana wa miujiza. So niliona ya kwamba hakuna rafiki ambaye anaweza kunisaidia kwa sababu tulijaribu marafiki including wale wa ndani karibu na mimi kabisa hawakunisaidia. So nikasema tu sasa mahali imefika ni mimi na Mungu. Mungu aweze kutawala na kuchukua ushukani.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Msikilizaji, jinsi unavyosikia mtumishi wa Mungu tena wa nyimbo za Injili, mtumishi wa Mungu Pastor Collins anavyoongea, mahali Mungu amemtoa, amepitia changamoto mingi, amepitia majaribu tena wakati walipokuwa wakiwa wadogo, jinsi walivyokuwa wanateseka. Unasikia yale ambayo yanaguza moyo kweli. Ukiona mtu anamtumikia Mungu, jua kwamba kuna mahali Mungu amemtoa na yale Mungu amemtendea. Nataka utueleze jinsi ulivyoingia kwa uimbaji ukaanza kurekodi nyimbo zako zikatoka kama Yesu Ninakungojea, Rafiki Mwema, Dachuli Ango. Nataka utueleze changamoto gani after kurekodi ambao uliyaona ukasema ikakuvunja moyo ukatamani hata kuacha muziki.
Changamoto zipo hazikosi. Na kwa kweli katika uimbaji kunazo changamoto mwingi, na mtu anaweza fika mahali na aseme nimechoka. Hata before nirekodi, baada ya kuandika, kuchukua hiyo hatua peke yake kufika kwenye studio kufanya recording zako inakuwa ngumu. Unashindwa utachagua studio ni gani utaenda. Unajua kulikuwa na wakati mwingine unasikia ya kwamba unaweza enda kwa studio ufanye recording na nyimbo zako zipotee, kama vile nilivyosema ya kwanza, inavunja moyo. So nilishindwa nitaenda wapi, but ninashukuru Mungu ya kwamba aliniunganisha na mmoja ambaye aliweza kunifanyia hiyo recording vizuri. Na kile ambacho kinafanya mtu anaweza kuwa na changamoto ni ukosefu wa fedha. Unaweza kosa pesa, uende studio uziweke pale, pesa hakuna,
Na nikikukata kiasi, nikikuuliza, nyinyi mnamtumikia Mungu katika njia ya uimbaji, si ndio?
Yes.
Na wale waimbaji ambao wanatumikia Mungu ama wale ambao walirekodi, walikutangulia kurekodi, ambao wanajulikana nyuma hapo, wanajulikana ambao nyimbo zao zimevuma. Hata ukiangalia kule Nyanza tuna waimbaji wengi, kuna waimbaji hata hapa Kenya wengi sana ambao wanafanya nyimbo. Mbona hukuenda kwa mmoja akakushike mkono akakupeleka studio, ama nyinyi waimbaji mnafanya kivipi?
Unajua pia kuna ushindani wakati mwingine naweza sema hivyo. Kupata mtu ambaye anaweza kushika mkono na kusimamisha usimame ni ngumu, ni wachache. So ukihesabu 10 pengine unaweza pata mmoja ama wawili.
Na nikikukata, umesema ni wachache. Na mbona si mnamtumikia Mungu kwa uimbaji?
Tunamtumikia Mungu.
Na mbona hao waimbaji ambao wanafanya nyimbo za Injili, mbona wasishike waimbaji wengine mkono? Kama wewe ulikuwa unafadhaika useme tu mimi napigia mwimbaji fulani maana nyimbo zake zinanibariki, amefanya kwa studio nzuri, mbona nisimpigie simu akanishike mkono? Mbona hawana hiyo roho ya kusaidia mwingine?
Sijui, lakini nadhani ya kwamba watu hupenda kuwa wao wenyewe wajulikane wako pale juu.
Na unadhania Mungu amependa hivyo?
Hiyo Mungu hapendi. Unajua katika ile position, mimi husema ya kwamba Mungu akikuweka katika position, uko pale sio kwa niaba yako wewe mwenyewe. Uko pale kwa niaba ya wengine ambao pia wanatoka chini, kwa sababu hata na wewe kitambo ufike mahali umefika, kuna mtu huenda alikuwezesha ukafika pale. Na kama sio mtu, hata kama ni wewe mwenyewe ulijifikisha au kujifikisha mwenyewe, Mungu alikuleta juu ili kwamba uwe mfano. So kama ulifika hapo kwa kuteseka ndio ukafika, inafaa ukuwe mfano mzuri kuhakikisha ya kwamba wale wako chini wasiteseke jinsi unavyoteseka, ili waweze kufika mahali umefika. I think hiyo unaweza kuwa na legacy mzuri katika huduma.
Na nikuulize, maana nasikia wengi wanasema ya kwamba nyinyi watumishi wa Mungu waimbaji mnafanya biashara. Uimbaji ni biashara ama ni kumtumikia Mungu? Wewe unaifanya kivipi?
Inategemea na mtu mwenyewe. Lakini kimimi, before ikuwe biashara. Yes, Biblia inasema ya kwamba ni vizuri kukula mahali unafanya kazi. Hata kwa mchungaji unahubiri kwa kanisa, unaweza kula kutoka kwenye madhabahu mahali unahubiri.
Na mbona Biblia inasema ya kwamba tulipewa bure tupeane bure, which means sisi waimbaji Mungu alitupatia huduma bure, tunafaa tudeliver kwa watu bure.
Okay, vile ambavyo nimesema ya kwamba unaweza kula mahali unafanya kazi, lakini sio priority ya kwanza. But ikifika ni huduma, yani isikuwe ya kwamba pesa inaweza kunifanya nisababisha mimi nisimtumikie Mungu. Kwa sababu kwanza ni huduma before ikuwe kazi. Na pia kwa wale ambao tunatumika ama wenye tunawahudumia, wakati mwingine ni vizuri kila mtu aelewe ya kwamba ndio niende studio nilitumia pesa, wakati natoa hizi CD natumia pesa, kutoa video inatakikana pesa. So unapo ni support, sio kwamba unaninunua, because nikisema uninunue sio rahisi, huwezi kuninunua mimi. Pesa unaweza kuninunua nayo ni pesa mingi, huwezi kuweza.
Na mbona waimbaji wengine ukiwaita kwenye show ama wakuje wa minister kwa kanisa ama pale kwenye crusade, unapata mwimbaji anapiga ile gharama ya juu ambao unapata hata kanisa haiwezi. Pengine watu wanamtamani kumuona ama wanatamani wakuja akabariki watu, lakini bei wanapiga iko juu sana. Unadhania hiyo ni nzuri kweli?
Kulingana na mimi sidhani kama ni nzuri, kwa sababu ni huduma, ni ministry Mungu amekupa ya kufanya kazi. Na pia kwa wale ambao wanatuita, hatusemi ya kwamba sasa niite tu nikuje bure, na sitakuwekea kama ni demand ya kwamba lazima upeane kitu fulani. Unajua unaponiita, maybe saizi niko Nairobi, unataka kuniita maybe nikuje Kisumu, si lazima nipande gari. So itabidi uhakikishe ya kwamba nimefika vipi. Lakini siweki priority ya kwamba lazima uweke 100,000 chini ndio niweze kuondoka. Yote wacha tu iende pamoja. Ninapokubali kukuja kutumika katika madhabahu yako, pia na wewe unajua ya kwamba mimi pia niko na majukumu ambayo nafaa kutekeleza. So ni vizuri tusaidiane pande zote.
Asante. Msikilizaji, umesikia jinsi mtumishi wa Mungu anavyoongea kuhusu muziki. Amesema ya kwamba wakati unapoita mtumishi wa Mungu akuja kahudumu kwenye kanisa lako, sio lazima umlipe, lakini wewe mwenyewe unafaa ujionee katika roho yako ukambariki na kile ambacho itamfurahisha ama inaweza kumfurahisha Mungu. Ufanye kile ambacho hata wewe mwenyewe ukifanyiwa yanaweza kukubariki na yanaweza kukufurahisha. Mtumishi wa Mungu, tukirudi tena nikuulize swali, ni nini your worst moment, kile ambacho imewahi kufanyia hapa kwa muziki, yani Kile ambacho imekufanyikia ikakuudhi sana, ama niseme na your fellow waimbaji au wengine ambao mnahudumu nao, ni kitu gani imekufanyikia ukatamani ukasema hata kama ni uimbaji, ai, acha ikae?
Mimi okay, sijakaa sana muda mrefu kama vile wengine na kile ambacho wakati mwingine ilinivunja moyo at a time ilikuwa tu ni wakati nilianza. Wakati nilianza, hata wakati nilipanga launching yangu ili kwamba nianze kuingia katika ministry, haikukuwa rahisi vile kwa sababu bado niko new, nataka kuzindua album yangu iweze kufikia watu, inabidi niweze kuongea na wale ambao wanajulikana ili kwamba wakuje wanipe support kwa ajili ya kutoa wimbo wangu. Lakini ilipofika wakati sasa inatakikana tufanye ile launching, unapata wale ambao yani umetegemea sana wanakuja wanakulet down. Ama unaweza pigia mtu simu umwambie ninahitaji, ama umeongelesha mtu anakwambia sawa nitakuja, lakini ndani ya roho yake anajua vizuri sitakuja. So unangoja dakika ya mwisho unapata hauna mtu ama uko na wachache sana kulingana na ile idadi ulikuwa unataka, watu hawakuja.
Na ni watumishi wa Mungu.
Na ni watumishi wa Mungu.
Sasa jambo gani unaweza ambia watu kama hao, ama waimbaji ama watumishi wa Mungu ambao wanafanya kitendo kama hicho?
Mimi kile ambacho naweza sema ni kwamba watu wana shughuli, kuna shughuli. Sio lazima ya kwamba nikikuita lazima ukuje, lakini ni vizuri tutembee katika ule ukweli. Kama ninajua ya kwamba umeniita na niko mahali pengine pia nimeitwa, kwa sababu huduma ni kubwa, pengine nimeshaitwa mahali pengine the same same date, badala ya kukupea hopes na kuambia ya kwamba wewe weka tu picha yangu nitakuja, nimekupea hopes na pengine ulikuwa umeweka tumaini langu kwangu ya sana ya kwamba nitakuwa. So ni vizuri nikwambie sawa ndugu, nitakusupport lakini sitakuja. Ama dada, nitaweza kujaribu vile nitaweza, but siku hii tayari nimekuwa engaged mahali. So kama ni kusupport, maybe kama kuna mchango ambao unatolewa, wacha basi nitume yangu, lakini ijulikane kwako ya kwamba sipo, kuliko kuambia mtu ya kwamba sawa wewe niweke hapo nitakuja, lakini ikifika siku ya mwisho wa siku, sasa hata simu haichukuliwi, inavunja moyo.
Inavunja moyo.
Yeah.
Na nikikuuliza hapa kwa uimbaji, industry ya music, sana sana gospel, mbona unapata mwimbaji kama wewe mtumishi wa Mungu umeanza kuimba gospel vizuri, tena jinsi na kuona ni venye nimekuita hapa kwenye station letu umekubali ukakuja, lakini nafika kiwango ambacho hata mtu akikupigia simu unauliza wewe ni nani, ama unafunga simu. Mbona mnaingiza kiburi wakati Mungu anawainua mkafika kwa kiwango kingine?
I think the worst enemy ambayo mtumishi wa Mungu wote ama mtu yote anaweza kutana nayo na amwangushe ni kiburi. Kiburi ni kitu ambacho si kizuri. Mungu akikuinua, vile ambavyo nilisema mara ya kwanza ya kwamba amekuinua kwa sababu ya wengine. Haujainuliwa peke yako, umefika hapo uweze kuleta wengine pia. So kupigiwa simu, maybe simu hauchukui. Yes, unaweza kuwa mahali ambapo hausikii simu ama umepigiwa na kuna kelele ama ulikuwa umeshikana. Ni vizuri kama ni mtu namjua, then unaweza kumtafuta baadaye, lakini ni jambo ambalo sio nzuri ya kwamba uko na namba ya mtu, like now sasa uko namba yangu Pastor COLLINCE nakupigia, then unaona na haushiki kwa sababu kuna mahali Mungu amekufikisha, unaona sasa that is not of my class. Hatuko katika class, lakini tuko katika huduma ya Mungu, sote ni wafanyikazi. Na unapoangalia katika viungo vya mwili, kila sehemu ama kila kiungo kwa mwilini iko na kazi yake na vinapitana kidogo kwa ajili ya kazi, lakini zote zina work pamoja, zinategemeana.
Pamoja.
Kwa hivyo ninapokupigia simu ukiwa mtumishi wa Mungu, wewe ni mwimbaji, ukuwe nani, ni vizuri kurespond. Kama hauko karibu niambie tu hauko karibu. Kama uko karibu, wewe shika simu, na kama maybe ulipoteza namba, unaweza kuwa ulipoteza namba na mtu anakupigia ni sawa, unaweza uliza ni nani. Na kuna wengine tunajua hata kwa sauti, ukijua tu najua, lakini hii kulengalenga sio poa.
Na mtumishi wa Mungu, nikikuuliza swali hili ya uimbaji, jinsi umeimba nyimbo zako ni za baraka sana, kama Yesu ninakungojea Yesu. Unapata mwimbaji akianza kuimba nyimbo zake zinabariki, zinaguza. Hata ye mwenyewe jinsi anavyo minister, anavyohudumu, akishika microphone unapata anakubariki. Lakini nafika kwa kiwango kingine mwimbaji anaingiza kiburi ambacho akiimba unapata anataka ajionyeshe, ajigambe mbele ya watu. Mbona hiyo inafanyika kwa nyinyi waimbaji?
Vile ninavyoona kwa muda ambao nimekuwa katika ministry, ni ushindani. Ninataka nifanye nimshinde mtu fulani. Unajua Mungu akiniita ameniita mimi, hajaniita kwa sababu aliita mwingine. So ni race. Ulipokuwa katika race ama safari, unatembea Kwa ile speed yako. Katika ministry we are not fighting one another, but tunajaribu kusaidiana ili kazi ya Mungu iweze kuendelea. So ninapofanya nishinde mwingine, hapo ndipo shida inaingia, kwa sababu sasa utawacha kufanya ambavyo uliambiwa na Mungu ufanye. Unaanza kufanya kwa kupiga, maybe nataka nimshinde mtu fulani. So ukianza kuonyesha ni kwamba unataka kumshinda fulani, then utaenda utakuwa ni kama duplicate, haujakuwa original. So ukitoka out of that originality unaanza kumess because unataka kufanya, maybe unataka kufanya kama mtu fulani. Usipigane na mtu, usianze kufanya ndio ushinde mtu. Enda katika ile pesa ambayo Mungu amekuweka. Kama utafika kule Mungu anataka ufikishe, atakufikisha. Na sote tuko tofauti.
Asante. Mtumishi wa Mungu, nikikuuliza swali ambapo naona waimbaji wengi hufanya. Unapata mwimbaji ni wa nyimbo za Injili hivi jinsi unavyofanya, lakini albamu ya kwanza anaimba tu gospel. Alafu ikifika ya pili unapata anaruka anaingia kwa secular, maana secular ina pesa, wanasema ina pesa sana. Nini hufanya mtu atoke kwa wokovu ama njia ya Mungu kumtumikia Mungu na akaimbe secular?
Biblia inasema chanzo cha maovu yote ni kupenda pesa. Na kile ambacho kinafanya mtu aruke, vile umesema ya kwamba maybe ni pesa. So mtu anaona katika gospel, unajua pia sometimes watu wetu upande ya gospel ni kama wanaona kama kuna njaa sana. But nilisema ya kwamba kama umeitwa na ukaitika, ona Mungu na sikia sauti ya Mungu, Mungu akusaidie na upate kile ambacho unaweza pata ukiwa hapo. Lakini wengine wanaona like huku sina pesa, wanaanza kuangalia. Unajua upande ule mwingine wanaona watu wanaenda kwa klabu wanacheza, maybe wanalipwa, wanafanywa nini. So the main reason to why watu wanatoroka, unapata mtu anafuata pesa. Na kwa wale ambao wanafuata pesa, then naweza sema ya kwamba hawakuitwa kuwa watumishi wa Mungu. Wao walikuwa hapo kwa sababu ya kazi. Unajua ukiwa kwa sababu ya kazi, ninafanya kazi katika kampuni hii, ninalipwa 10,000. Nikisikia kuna kampuni nyingine inaenda kulipwa 20,000, hata kama hapa nilikuwa nimewekwa vizuri kiaje, nitaanza kuangalia ile 20,000 ndio niende pale. So wale wanatoroka tu kwa sababu ya pesa.
Na nikuulize, unaweza kuacha gospel na ukaimba secular?
Mimi kwa ile mwito ambao nimeitwa, niliitwa nikaitika. So ninataka nimngoje Mungu katika hicho kiwango niko. So singependa na siwezi tamani kuruka from gospel to secular.
Na sasa jinsi nyimbo zako zinaimba, maybe mtu amekuita amekuhaya ukuje ukaimbe pale kwenye klabu, uimbe tu hizi nyimbo zako za gospel, unaweza enda kuperform?
Kwenye klabu ndani.
Ndani mahali kuna watu wanakunywa, watu wanalewa huko ndani.
Unajua sasa ukienda kuhudumu, it's very tricky, but sidhani kama ni vizuri sana kuenda kuhudumu mahali. Unajua ukienda mahali watu wamelewa, unapoongea na maybe mtu ameshalewa, sisemi ya kwamba mtu akilewa sasa hawezi ongeleshwa, lakini kuna kile kiwango mtu anaweza kuwa amelewa pale, kuna misbehaviors. Umewahi kukua mahali watu walevi wako, hata ukijaribu kuongea point hawatapata, na hata wakikusikiza kesho hawatakumbuka.
Lakini hao hawataki kusikiza point ama nini, wanataka tu kusikia muziki, waburudike na muziki zako.
So kile ambacho kiko ni kwamba katika uimbaji we were not called to entertain. Unajua sasa hapo umeenda ku entertain. Club watu,
Na but uimbaji saa hii ni kama mnaburudisha watu, mna entertain watu. Maana unapata mwimbaji jinsi alivyo, hata anavyojivaa akikuja kwenye madhabahu, anavyo minister, unasema hata heri aende kaimbe kwa klabu.
I think hiyo ni ku miss the point. Haistahili uimbaji ama niseme huduma ya kiinjili.
No.
Ya nikisema uimbaji pengine wale wa secular sawa, they are there wako ku entertain. Lakini katika huduma ya kufanya kazi ya Mungu tumeitwa kuminister, tunahudumu. We are ministering to the souls. So hatuko kuentertain. Hata ukiwa kanisani, ukiwa kwenye madhabahu, haujasimama pale kuentertain. Umesimama pale kuhudumu.
Na saa hii mwimbaji yeyote ama ule wa secular akikuja kukuambia, akakwambia, "Mtumishi wa Mungu, nataka nifanye na wewe kolabo na nakusapoti, hiyo mwimbo wako inajulikana sana nchini," unaweza kukubali kufanya naye kolabo?
Collab like nimsaidie kuimba nyimbo zake.
Amekuja mfanye tu kolabo, hata kama ni zake, but hata kama ni gospel, lakini ni kolabo na mwanamuziki wa kidunia.
Okay, kitu cha kwanza kuimba nyimbo za Injili, unafaa uwe umeitwa na lazima uwe mtu ambaye umeokoka.
Na sinaona waimbaji wengine wanafanya ni wa secular, ndio. Sitaki kuwataja majina, hata wengine unawatambua. Anaimba secular, anaimba gospel, na unapata hata sauti yake ni nzuri, nyimbo zake bado inabariki, na yeye hata anashinda wale ambao wanajiita wameokoka na ni watumishi wa Mungu. Unapata nyimbo zake ni za baraka.
Hawa watu unajua kuna wale nimekwambia nilizaliwa nikiwa kuna kipawa ambacho Mungu maybe amezaliwa nayo, ni chake amezaliwa nayo, talent. Na kuna ile mwito, gift. Tuko na gift na talent. So talent nadhani ni ile kitu ambacho mtu anazaliwa nayo. Nimezaliwa kama mimi iko ndani yangu, mimi ni mchezaji mpira, una wewe, hiyo ni talent yako.
Iko ndani yake.
Lakini mtu unapokuwa mwimbaji katika nyimbo za kisecular, like vile nilikuwa nafanya nikiwa kitambo napenda secular, ilikuwa ni talent. Lakini baada ya kuokoka Mungu anakupea kama kipawa sasa ya kumhudumia, kufanya kazi yake. So kuimba huku na huku, I think hapo sasa ni kutaka kote. Na hiyo sio nzuri. Mtu anataka kutumia, yes, sauti Mungu amekupea kama ni talent yako. But chagua njia moja. Hawa wanataka maybe huku pesa iko, kama huku kutaenda vibaya upande ya secular, basi upande ya gospel imuinue. Kama gospel itakuwa inaenda kombo kombo, huku imuinue. Hiyo ni kwenda sio vizuri.
Na waimbaji sinaona nyinyi, hata nyinyi wa gospel pia ni kama kana kwamba mko tu mnatafuta pesa. Maana mwimbaji anatoa nyimbo leo, huwezi ukamuita kahudumu bure. Hata kama ni niseme for example umemuita mkasikilizana, nitakubariki na hii ama umebariki na hiyo pesa, unapata anaanza kuteta, anasema ya kwamba hata nakutusi. Kuna mjakazi wa Mungu mwingine aliniambia ya kwamba aliita mwimbaji akamtusi ya kwamba anamtusi na ni mtumishi wa Mungu after mkutano kuisha. Mbona waimbaji mnafanya hivyo na mnasema kwamba hawa wa secular wanataka pesa na nyinyi wa gospel pia mnataka pesa?
Nadhani pengine huyu mjakazi ama kama ni pastor alimuita, huenda ikawa walisikizana. Na baada ya kusikizana, maybe alipoenda akijua ya kwamba wameshasikizana, na pastor hakufanya vile walisikizana. Alifanya vitofauti. Tumesikizana, ninakuja unanipea 2000. Nimekuja unanipea 500. Unajua hapo kidogo mtu anaweza, kwa sababu sisi ni wanadamu, kuna that feeling ya kwamba sasa amefanya kwa nini. Lakini sio pia ikuwe njia nzuri kwako kama mwimbaji kwanza kumtusi. Si vizuri kumtusi mchungaji ama mtu yeyote amekuita. Wewe kama ni kukupatia, chukua kile, lakini umuonyeshe ya kwamba uko disappointed. Ajue ya kwamba hajafanya vizuri. Kwa sababu pengine umetumia fare yako, umepanda gari, ukifika pale kila anakupea pengine hata haitawezi kukurudisha mpaka mahali umetoka. So usimtusi, lakini kwa wale wanaita mwimbaji, muite kama mmekubaliana na kwa hiari yenu, just do vile mlikubaliana. But mwimbaji isikuwe ya kwamba ni pesa ndio inafanya ufanye kazi yako.
Asante. Msikilizaji, umesikia jinsi mtumishi wa Mungu anavyotueleza jinsi ambavyo waimbaji wanafaa wakuwe, na hata watumishi wa Mungu, unapoita mtu unafaa umfanyie kitendo nzuri, mkielewana na mtu, maana unajua mwimbaji anapokuja kuhuduma anaacha shughuli zake, anafunga kazi zake, unafaa umfanyie jambo lingine ambayo inamfurahisha. Usimvunje moyo, maana tunamtumikia kwa sababu tunamtumikia Mungu. Fanya kile ambacho hata inaweza kufurahisha mtu, ambacho hata Mungu mwenyewe anaweza kafurahia ukisupport huduma hii. Mtumishi wa Mungu, niruhusu nikuulize hii swali. Umeoa?
Ya, mimi nimeoa. Nimeoa mke mmoja wa kike. Nimeoa mke mmoja wa kike.
Mbona umesema wa kike? Eh?
Ya, ninasema nimeoa mke mmoja wa kike kwa sababu kuna hii kuoana wa jinsia moja. Tumesikia watu wakifunganishwa ndoa, mwanaume ameoa mwanaume.
Mwanaume na mwanaume.
Tumesikia ikitangazwa mara nyingi hata kwenye runinga, tumesoma watu wakioana wa jinsia moja. Mwanamke ameoa mwanamke. So ninaposema nimeoa lazima nikuwe specific kwa wale ambao wananisikiza. Nikisema nimeoa, nimeoa mwanamke wa kike ambaye sio wa kiume, ni wa kike. Na Mungu amenibariki na watoto wawili.
Asante.
Yes.
Na mbona waimbaji, niseme like wewe mtumishi wa Mungu ambao uko kwenye ndoa, unapata mwimbaji anapoanza kuimba akutuna mke wake, wanateseka, wanang'ang'ana tu, mke wake anamsaidia kwa maombi ili Mungu akainue huduma yake ikafike mahali mahali pa juu ama Mungu akamuinue ili akuwe baraka kwa mataifa. Na Mungu akishamuinua akakuwa sasa anaweza akapata pesa ama anaweza kuwa Mungu amempatia kitu kidogo, unapata anafanya divorce na mke wake. Kama walioana harusi, anamuomba, anamwambia talaka, tuachane. Mbona inafanyika hivyo sana sana kwa nyinyi waimbaji?
Nadhani hiyo ni makosa, kitu cha kwanza. Kitu ambacho mimi huambia watu, yule wako wa kwanza na amepitia hayo mateso pamoja na wewe, huyo ndio Mungu amekupea. Just tunza na ukae na yeye vizuri. Kitu ambacho watu hufika mahali wanaanza kuona is like huyu sio wa class yangu. Mambo ya class, kutaka kukua na groupings, wakati haukukuwa nacho, hata hakuna mwenye alikuwa anakupenda, pengine hata hao wasichana hawakuwa wanakupenda, but huyu alikupenda. Vile ulikuwa na miguu yako imepasuka, ulikuwa unavaa nguo zimeraruka, pengine hata ulikuwa unalala chini kwenye mat hapo chini, na huyu akakuja akakupenda na mkalala na yeye chini, mkakula ugali na chumvi, wengine wamekunywa uji. So wakati umeanza kukula nyama, umeanza kuvaa vizuri na kupiga pasi, unavaa suti kama vile nimevaa suti hivi. Alafu sasa unaanza kuona yule unasema ya kwamba sasa huyu sio wa klasi yangu. Pengine unaanza kuona wengine pale nje wamebeba mwili iko sawa, wanasema yule wangu ni ka 1GB, mimi sipendi hivyo. Wakati huo kulikuwa na wale wamebeba kama wenye unaona saa hii, na ule 1GB ndiye alikupenda na ukampenda.
Alikupenda.
So penda tu huyo 1GB, kama Mungu amekusaidia umefika mahali umefika. Just take care of her. Mpende. Na kile ambacho naweza ambia watu ya kwamba machozi ya mwanamke ama ya bibi yako, acha niseme ya mwanamke, wanawake ni wengi, lakini chozi la mke wako linaweza kukulaani pakubwa. Unaweza ona umeenda juu, lakini ile siku utakuja kuanguka once, utaanza kuregret.
Na nini inasababisha hiyo talaka sana sana kwa waimbaji?
Ni vile tu nimesema mambo ya class. Ya mtu umetembea umetembea, sasa umeanza ku interact na watu tofauti tofauti. In fact nimeona wengi ambao hata wako katika ministry, yes, lakini hawajaiambia watu wao ya kwamba nimeoa. Hawasemi, wako na watoto lakini kule nje wamejulikana kama watu single.
Hawasemi.
Hawasemi bibi yao wako, wengine hata wamepewa bibi zao wako nyumbani. Si vibaya kuweka bibi nyumbani, mkielewana ni sawa, lakini ni vizuri. Mimi kawaida yangu nikienda mahali ninaposema mimi ni nani, mimi hupenda kujiintroduce na kusema habari ya bibi yangu ya kwamba yuko, so that mtu yeyote wache ajue nimeoa. So kama tuna interact, kuna kiwango fulani ambayo tunaweza fika, tunajua ya kwamba mimi nimeoa. Yes.
Na waimbaji, mbona nyinyi waimbaji, niseme like wewe ambao uko kwenye ndoa, umeshaoa, uko na mke na watoto, unapata wakati huduma inakuwa mingi, maybe unaitwa, umekuwa booked, niseme niruhusu nitumie hiyo lugha, umekuwa booked na huduma, maana naona nyimbo zako mostly ni za Kiswahili, unajulikana Kenya nzima, maybe umeitwa Mombasa hii wiki, next week umeitwa Nairobi, wiki ingine uko Kakamega, Bungoma, kule Eldoret, Busia, Kisumu, umeshikana, unapata hata 2 months uko nje. Kama mtumishi wa Mungu, hiyo inakubaliwa mtu yule mwimbaji akaenda kahudumu kule nje sana, akae muda mrefu na familia yake?
Si vizuri kuabandon familia.
Sio kuabandon, maybe unawasupport, umewachia pesa, lakini wewe unakaa mbali nao.
Sio okay, kitu cha kwanza ni vizuri kuelewana wewe na familia yako mumekubaliana aje. Yes, unajua kuna wale ambao pengine wanafanya ministry, that is the hiyo ndio kazi wanafanya, wanaishi na hiyo kazi. Kuna wale maybe mtu anafanya kazi ingine, ministry anafanya pia na anaendeleza. So pengine umeitwa huku, kuna roster yako ama duty roster yako vile unafanya. Pia katika hiyo timetable ni vizuri kukuwa na time ya family. Hata shule nilikuwa naona tukiwa shule timetable iko, lakini kuna time ya break. Sio kila wakati ni kusoma hesabu nini unafanya nini. Kuna time ya break, kuna time ya kitu fulani, kila kitu kuna wakati wake. So ni muhimu ku create time at least ukae na family. Nao pia watoto wakuzoee, bibi akuzoee. Kikaa nje sana sio poa.
Asante sana msikilizaji, unasikia jinsi mtumishi wa Mungu anavyotueleza kama waimbaji jinsi mnafaa mkue. Ukiwa umeitwa kwa huduma ama uko na yani umekuwa booked Kwa mwezi nzima ama miezi, ufai kukaa nje sana. Unafaa upatie time yako pia kwa familia yako. Ufai kuwa yule mwimbaji ambaye anaenda tu kila mkutano. Zingine pia unafaa utenge na ukae pamoja na familia yako. Haufai kukaa tu nje sana. Hivyo ndivyo mtumishi wa Mungu anatueleza. Tunabarikiwa kwa Baraka Show ikiletewa na mimi ndani ya Tonzi Radio, Emmanuel Dennis, ukipenda utaniita the Son of Zion. Tunakukaribisha tena kwa awamu ya mwisho ambapo tunaendelea na mtumishi wa Mungu anatueleza jinsi anavyoendelea kimuziki, mahali Mungu amemtoa, yale changamoto ambayo anakumbana nayo hapa kwa muziki. Maana tumepata kwamba huduma ya muziki sio rahisi, huduma ya muziki ni ngumu sana, kuna majaribu, kuna yale changamoto, lakini kwa imani ametueleza kwamba anasonga mbele, Mungu anamwezesha. Wacha tumkaribishe mara tena ya awamu ya mwisho, awamu ya tatu, ambapo tutaongea mambo kadha wa kadha, akitueleza jinsi anavyoendelea na mahali tunaweza pata muziki wake. Akiwa YouTube atatueleza, pale Facebook jinsi anavyojiita, na hata akiwa pale kwenye Twitter, Instagram, ukitaka kumfuatilia utampata pale mtumishi wa Mungu Pastor Collins. Asante sana mtumishi wa Mungu. Tunarudi kwa awamu ya mwisho, awamu ya tatu, ambapo tunataka utuelezee, maana tunakuuliza bado maswali. Utaniruhusu tu nikuulize, maana haya yanatendeka katika huduma ya uimbaji. Tunapata waimbaji wanaendelea vibaya sana, unapata hawaonyeshi ile picha mfano ya Mungu, maana unapata wanasema ya kwamba wanatumikia Mungu, lakini unapata nyimbo zao za baraka, lakini tabia zao sio poa. Sasa mtumishi wa Mungu, nikikuuliza waimbaji, maana tunaona muziki ni tofauti tofauti, wewe unafanya muziki kitaipu gani?
Mimi zangu sio zile ngumu, benga hizo tunafanya tu. Kile siimbi ile pengine ni reggae ama hizo zingine za mayoyo, hizo ninashindwa.
Oh. Na ukipata mwimbaji anakuandikia unaweza kubali kuimba?
Unajua kila mtu ako na ile mwito ameitwa. Unajua katika huduma kuna hata kama ni kwa mahubiri, kuna mtu ameitwa kuwa mchungaji, kuna mtu ameitwa kuwa mwinjilisti, wengine ni maprophets. Wanafanya functions zao tofauti. Lakini kuna mwenye amepewa yote. So mimi sijawahi jaribu maybe reggae kama hizo zingine. So sijajua kama naweza fanya, sijawahi jaribu.
Na hao waimbaji niseme venye umesema hao yoyo hao wanaimba maybe God ameniweka hapa akaniweka pale. Hao wengine wanaimba maybe unasikia mtu anaimba dhitima, au unaweza ongea sema nini kwa uso?
Sitaki kukua judge ama kujudge what they are doing. Unajua katika society tuko na different types of people. Kuna wale wanaishi katika hiyo maisha ya kiyoyo. Maybe unajua Paulo alisema pia ya kwamba Paulo anasema ya kwamba unapoenda Rome wakati mwingine kaa ni kama uko na wao ndio wapate. So kuna wale ambao pia ukitafuta hautakaa that strict ya kwamba you are just holy kabisa, wewe enda tu tukutendereza Yesu, no.
Lazima uimbe
Kuna wale wengine ukienda tukutendereza maybe hawatakupea attention.
Yeah, nakuelewa.
So lazima uende na vile wanataka. So kama unataka kumtoa hapo, kwanza mpee ile type anataka kwanza, umpate.
Oh, taifa la.
Ukishampata utamleta mahali unataka. Lakini hatuwezi tukawajaji ya kwamba they are doing wrong.
Nimekuelewa.
They are wako tu sawa.
Nimekuelewa. Na mwimbaji mgani ambaye kukubariki, niseme tuanze na Nyanza. Nyanza, mwimbaji mgani ambaye kukubariki huko ama nyimbo zake huwa zinakuinspire sana?
Katika uimbaji wa Nyanza, okay, wengi ni marafiki zangu na nyimbo zao zinanibariki. So ninapenda sana kusikiza nyimbo za mtumishi wa Mungu mwimbaji John Okidi. Ninapenda nyimbo zake. In fact, nilianza kuzipenda even before nikuwe mwimbaji. So nilikuwa ninapenda. Wakati mmoja nikasema ya kwamba nilipoanza kukuwa na tamaa ya kuimba, nikaanza, Mungu, siku moja nataka niimbe, huyu mtu anaimba vizuri. So ninapenda sana nyimbo zake. Na that lady called anaitwa Phoebe Moses. Hao ni watu nilianza kufuatilia kitambo. Yeah, hao ni baadhi ya wale ambao ninapenda nyimbo zao sana, zinanibariki.
Oh, zinakubariki. Na Kenya, tukirudi sasa kwa Kenya, Kenya nzima sasa, mwimbaji mgani alikuwa anakuvutia akiimba, yani unasikia tu umebarikiwa sana?
Katika uimbaji wa Kikenya.
Katika uimbaji za Kenya ninapenda sana nyimbo za ndugu dada huyu anaitwa Anastasia Mukabwa, ninapenda sana nyimbo zake. Ninapenda sana nyimbo za anaitwa Anastasia Mukabwa na nani tena jina linapotea kidogo. Lakini
Sema tu jina la wimbo wake tunaweza kumjua.
Kibali anaitwa Andenyi, Florence Andenyi.
Florence Andenyi. Yeah.
Ninapenda nyimbo zake kwa sababu zinatia moyo. Ni nyimbo ambazo zina encourage. Inaweza kukumbusha mahali umetoka na mahali unaenda, unaweza ona utukufu wa Mungu. Yeah.
Na tukirudi kwa Tanzania sasa, tuseme East Africa, mwimbaji mgani ambaye kubariki kule ukasema huyu naye nyimbo zake zinanitia moyo sana?
Huko Tanzania. Tanzania kwa wale ambao wamenibariki sana, Christina Shusho nimekuwa nikipenda nyimbo zake. Rose Muhando nimekuwa nikipenda nyimbo zake. Hata alipoanza nilikuwa ninapenda nyimbo zake sana. So hao ni baadhi ya wale ambao ninapenda nyimbo zao. Lakini kuna wengine wako kadha wa kadha, lakini hao ni baadhi ya wale ninapenda.
Na nikuulize kwa waimbaji kimuziki sasa. Nyinyi waimbaji, mbona mwimbaji ukianza sasa, nataka niongelelee, utaniruhusu tu nikuulize hii swali hata kama wewe ni ndugu. Unapata mwimbaji ni mwanadada akianza kuimba kuna rangi ingine maybe ni ako tu na ile rangi normal, lakini unapata kama anaanza kuinuka unapata tena ni brown au unamsahau. Kama kuna wengine tunawafanyia interview, akikuja ya kwanza unapata alikuwa black, akirudi ya pili na hata anakuchanganya, hujui ni yeye ulimfanyia interview mara ya kwanza, tena amerudi kama kutofauti. Ni nini unaweza kaongelelea hii, ama nyinyi waimbaji hiyo ni mtindo yenu?
Siwezi sema ni mtindo wetu. Kila mtu hutoka na tabia yake. Na hii kubadilisha rangi. Oh, okay, mambo ya bleaching, kubleach. Unajua Mungu amekupa color, Mungu amekuumba na akakupea hiyo rangi uko nayo. Hata kama ni makeup, hata kama ni beauty unafanya, ni vizuri kuifanya ile moderate, ile kitu ambacho hata inaweza leta utukufu wa Mungu. Kwa sababu these things sometimes unapata pia ni dangerous katika maisha yako. Kuna wakati itafika na ita backfire. So sio vizuri sana, lakini ni vizuri mtu anapofanya makeup kwa sababu okay, wanadada ni wa kujitengeneza urembo. Lakini Biblia inasema ya kwamba mtu asikue tu kwa kujirembesha kwa mwili ama kutengeneza nywele, lakini akuwe mrembo katika roho yake.
Katika roho yake.
So as much as unakuwa wewe ni mwimbaji, unajua tuna interact na watu wengi. So vitu vingine Biblia inasema ya kwamba usikule nyama kama mwingine anakula nyama, kuna mwingine hapendi nyama. Kama ni nyama unakula inaweza fanya mtu aanguke. Afadhali basi ukule ile kitu kingine, huyu mtu mwingine asianguke. So kuna hao ambao wana, yani naweza sema ya kwamba ni kitabia tu ya mtu, but wanaweza change
Na nikikuuliza mtumishi wa Mungu, jinsi unavyosema mtu anafaa arembeshe moyo wake ikubalike kwa Mungu, asirembeshe uso ama mwili wake ili akavutia watu.
kwa Mungu.
Na mbona nyinyi watumishi wa Mungu, kwa sana sana wewe ni pastor, wacha nikuulize swali. Nyinyi watumishi wa Mungu, nikiangalia sana mostly unapatanga maposters za watumishi wa Mungu, kama ni crusade unapata wanadada ndio wamejazana hapo, maybe wanadada ukiangalia wamejirembesha sana, wale ambao wamejirembesha ndio wanaitwa. Kama umekuja kama wewe uko tu hivyo, unapata hata mfuko wa kutolea kitu kizuri. Mbona mnafanya hivyo kama watumishi wa Mungu?
Ehe, sidhani kama maybe ni wanadada tu. Unajua pia nayo watu ama ukiwa pastor unaita wale ambao una uwezo wa kuwafikia. So pengine katika orodha yake ya marafiki ama waimbaji ako na wadada ndio wengi, pengine wanaume ni wachache. Na pia katika hao wadada wachache ambao wako na wao, wengine ama hiyo makeup wamefanya, yani wako na ni wale watu wa makeup, sio kwamba maybe pastor alipenda makeup ama alipenda ile urembo alikuwa nayo. Pastor alipenda ile huduma ambao uko ndani katika huduma wake, na maybe wengine pia wanaenda kwa mtu ambaye ako fame. Huyu mwenye ako fame nikimleta ataniletea watu wengi, ama atafanya ile mkutano niko nao iweze kukua powerful.
Wacha nikuulize swali ya fame, hiyo ndio nilikuwa nataka. Famous, mostly waimbaji wanataka fame, wakuwe famous, si ndio? Hata wewe unataka ukuwe famous, ujulikane, maybe kwa ukibariki watu kwa uimbaji. Mbona waimbaji wanakimbilia famous sana kuliko kumtumikia Mungu? Anafanya kile ambacho itafanya ajulikane, hata kama haipatii Mungu tukufu, anafanya ili ajulikane. Mbona waimbaji na nyinyi mnamtumikia Mungu?
Wewe mtumishi wa Mungu, wakati unapoita mwimbaji ambaye amejulikana ili akakuvutia watu, na hapo kwa kanisani kuna mwimbaji yule pia anafaa kukuzwa ili akainuke, mbona msapoti yule wa kanisani, mnasapoti wa nje?
I think kukuwa famous, hata before nikuwe famous, wacha kwanza ile huduma ninafanya Mungu akuwe famous first. Ninapofanya huduma niweze Mungu ajulikane. Huduma yangu ninafanya sio mimi nijulikane. Mimi nitajulikana kwa sababu mimi ndio nimebeba huduma, lazima nifike watu wanione. Lakini anayetakikana kujulikana zaidi ya hata mimi ni Mungu, kwa sababu ninaweza kuwa ninataka hiyo fame, maybe inafanya kwa njia mbaya. So Mungu kwanza ajulikane kwa matendo yake na kwa kazi yake. And then kwa kujulikana kwa Mungu itanifanya nijulikane automatically kwa matendo na vile vitu ambavyo ninafanya. Makanisa sometimes pia tumemiss the point, na ninaweza kusema ya kwamba wachungaji wakati mwingine pia tunakosea. Unajua, nikiwa katika kanisa, mimi ni mhubiri ama ni mchungaji wa kanisa fulani, niko na mwimbaji ambaye anatoka chini na naona kweli ako na tamaa, ako na nia, ako na kipawa, Mungu amembariki na anatamani kufika mahali, ni vizuri niweke effort ama tuweke effort kama kanisa tumlete na pia tumlee. Mara nyingi nimeona waimbaji wengi katika kanisa, unaweza kuwa umeanza kurekodi nyimbo zako na ama wakati uko chini uko hapo kwa hiyo kanisa, inafika wakati mwingine sasa umefika mahali sasa umerekodi nyimbo zako imeanza kusikika, hawako huko kwa hiyo kanisa, umeenda, kuna konga na shida. Number one, pengine yule mwimbaji ambaye alikuwa hapo hakufeel ya kwamba hakufeel support. Unajua a brother ni yule ambaye anakusupport wakati uko katika hali ya chini, mwenye anaweza kushika mkono na atembee na wewe akwambie hapa ni mbaya, hapa ni mzuri, tembea hivi na hivi. Huyo hauwezi msahau. Lakini kuna mtu ambaye wakati ninakutaka kukua kupanda juu, unakimbilia wale wengine wakuje wakue juu. So ninang'ang'ana kivyangu. Nikishajulikana sasa unataka nikae, unapata waimbaji wengi wanatoroka makanisa kwa sababu hawashughulikiwi vizuri.
Oh, na hiyo ninasababisha waimbaji hawana kanisa, unapata anaomba hapa toke hapa aende mahali kwingine. Sasa kama wewe mtumishi wa Mungu, nikuulize juu najua kwa kanisa lako kuna waimbaji. Kuna waimbaji wale ambao umewahi kuza ama umewahi shika mkono akafika mahali umefika?
Yeah, personally mimi nimejaribu kusaidiana na watu. Not only hata kwa kanisa langu, mahali popote nikipatana na mtu ambaye anahitaji ushauri ama anataka aelekezwe kwa njia fulani, always mimi huwa ready. Mahali naweza kufanya nitafanya. Ile siwezi nitakwambia hapa siwezi, lakini naweza pata mwingine ambaye anaweza kusaidia katika kiwango hicho. So ninaweza kumrefer kwa huyo mtu, niongee na huyo mtu ambaye rafiki yangu na kiwango cha juu kuniliko, nimwambie niko na rafiki ambaye anataka afanyiwe 1 2 3. So kindly kwa niaba yangu tumsaidie aweze kufikia mahali amefika. So kusaidia ni kitu cha muhimu. Mtu akikuja kwako akwambie mimi niko na nyimbo nataka kurekodi, nitafanya namna gani? Kama ninajua studio ambayo inaweza fanya vizuri, si nimbebe nimpeleke pale aende asaidike. Na kama nina maybe mtu anataka anasema ya kwamba niko na nyimbo sijui sauti nitafanya namna gani, si tukae naye chini tusaidiane tu apate sauti yake na aimbe. Shida ni kwamba mtu wengine wanaweza ona ya kwamba nikimsaidia atanipita. Wacha anipite, so long as Mungu anajulikane. Shida iko wapi? Hakuna. Wacha mimi nibaki tu vile niko, kwa sababu hapo ndio Mungu ameniweka. Yeye aendelee.
Na nikuulize swali, maana nasikia watu husema ati waimbaji yani inakaa huwa wanaingia kwa Illuminati, hizo njia za Illuminati. Ni ukweli waimbaji wale wanatumikia Mungu wako kwa Illuminati ama?
Hiyo kidogo siwezi nikasema. Unajua pia sijui nani aliambia watu ya kwamba katika Illuminati ndio kuna pesa ama ndio kuna utajiri. Kuna watu wanapenda pia kujaji. Sisemi ya kwamba pengine wengine hawako. Inaweza kuwa ya kwamba wako, wengine wanaingia. Na pia kuna wengine kulingana na mimi wako katika ile track tu Mungu anawainua. Wako wamepata kibali. Unajua ukioperate under grace fulani ama katika grace fulani, Mungu anaweza kukuinua. Unaweza toka nyuma ukuje upite mwenye alikuwa mbele na umeenda zaidi. So wale ambao wako nyuma wanaweza angalia mtu na aanze kusema ya kwamba huyu hii speed ako nayo lazima pengine ameingia Illuminati. I think sio vizuri kujudge mtu katika hiyo kiwango ya kwamba mtu akiendelea zaidi lazima awe ameingia Illuminati. Lakini kama kuna wale ambao wanaingia kwa Illuminati because wanataka fame, kukua wanajulikana, then I will say ya kwamba hiyo ni wrong, kwa sababu ya shetani naye haiendi bure. Kuna wakati lazima itajulikana na utalipia.
Na nikuulize mtumishi wa Mungu kama pastor, mbona Nyinyi umeona waimbaji, mkileta waimbaji, maybe niseme uko na sherehe fulani ama uko na function ama conference, unataka kuwa waimbaji wakuje wengine wahudumu, unapata umeita maybe ukatengeneza poster ukaita mwimbaji mwingine amevuma sana, amesikika, alafu unapata mwingine pia amejisikia tu akasema, "Ah, wacha tu niende nikahudumu na hao." Unapata watumishi wa Mungu wanawabagua. Pengine huyu amehudumu, ikifika wakati wa kwenda unapata saa zingine ananyimwa hata chance ile ya kuminister hapo. Mbona watumishi wa Mungu mnafanya hivyo?
Nadhani jambo la msingi ama la muhimu ni kwamba ukiita waimbaji ni vizuri kutambua ama kujua umeita waimbaji wangapi na time yako. Unajua kuna wenye hupenda kuita watu, yani ijulikane ya kwamba wameita, ako na friendship ama kuna uhusiano na waimbaji wengi. So utaita waimbaji hapo 20 na mkutano wako ni mkutano ya kwenda 2 hours. Na sio uimbaji tu inafanyika, lazima kuna ile kuongea na watu wa umati, kuna kuhubiri nini. So utapata kubalance hao watu 20 itakuwa ngumu. So mtu anaanza kuchagua nipee nani, nipee nani, nipee fulani. And then at the end of the day kuna wengine unawacha wanarudi. So
Yani situation umetengeneza mkutano ukaita waimbaji wawili, ukapata wengine wakasema wakakuja ili wahudumu na hajapewa hiyo nafasi. Sasa wewe kama mtumishi wa Mungu unapata hawa wamekosa nafasi ya kuhudumu.
Okay, kama umeitisha wawili ama umekaribisha wawili, hawa automatically their time iko pale, imekuwa preserved. Na katikati ya mkutano ni vizuri kama mchungaji ama kama mtumishi wa Mungu pia ni vizuri kurecognize the presence of other guest singers ambao maybe hawakuitwa. Pengine hawa wawili ulialika, alialika mwingine, "Bwana nisaidie, tuende, nimeitwa mahali, tuende na wewe." So huyu mwenye amealikwa na ako katika program ataeleza the wasimamizi wa mpangilio ya kwamba uliniita, lakini nimekuja na watu fulani watatu wametembea na mimi. So unapopanga ni vizuri kuwaita hata kuwaongelesha ya kwamba time tukipata tutawapanga vile mkutano utaendelea. Lakini in case because maybe time ni short, hatutapata wakati, sio kwa ubaya. So umewa prepare psychologically so that ikifika time huyu mtu hajapata nafasi, kila mtu ataenda ameridhika akijua ya kwamba niliambiwa muda maybe ni mchache, shughuli ni mingi, itakuwa sawa.
Na nikikuuliza swali kama hii wizi ya wimbo, unapata umerekodi wimbo yako ukapata mwingine pia amekimbia nayo kwa studio, akakimbia akafanya video, unaiona kwa televisheni. Hiyo jambo unaweza sema nini kuhusu hiyo wizi wa wimbo?
Hiyo ni jambo mbaya. Unajua kuandika wimbo peke yake inataka time. Umechukua muda wako, umejinyima, hata wakati mwingine hauendi shughuli kwa sababu unataka kutengeneza wimbo, na umeandika na umeimba. Maybe umeenda recording, umerecord. Some of us, kuna zingine ambazo hata kwa studio huendi, unaimba tu, maybe wakati wengine walikuwa wanafanya mazoezi mahali, mtu akasikia akaenda akatoa. Or pia kuna zile umeenda kwa studio, umeenda kurecord, umeangukia mkono wa producer mbaya. Umeimba, kabla akutolee, unasikianga huo wimbo nje unachezwa. Hiyo ni wizi na Mungu hapendi wizi. Kama kuna mtu anafanya hivyo na ni mwimbaji ambaye ni wa kiinjili, then anastahili kutubu na arudie msalaba tena.
Na nikuulize, saa hii nichukue wimbo wako moja kama hii, Yesu ninakungojea Yesu, niende nikairekodi, ukakuja ukaisikia, unaweza chukua hatua gani kwa hilo? Na wewe ni mtumishi wa Mungu.
Okay, kitu ambacho mimi husema ya kwamba katika huduma hatuko vita, tuko katika kazi ya Mungu. Okay, nadhani kuna the same question niliwahi ulizwa na mwimbaji mwingine mahali. Okay, hakuuliza mimi directly but alikuwa anauliza through Facebook. Akasema ya kwamba nimesikia mtu ameimba wimbo wangu na ameimba na the same tone, the same style, everything. Mwenye ameimba sasa ndio tofauti, lakini kila kitu ameimba tu zile nimeimba. So alikuwa anauliza anaweza kufanya nini? Okay, ndio uweze kukua na peace because tayari ametoa. Just call the person, maybe mkae chini muongee, hata kama ni mabaya amefanya, mwambie tu hapa ulikosea ama ulifanya vibaya, but hii ni kazi ya Mungu. Unaweza simama katika madhabahu ukahubiri injili ya John chapter 3 verse 16, "For God so loved the world that he gave his only begotten son." Umeihubiri na mimi pia nimeenda nikaihubiri. Naweza hubiri maybe the same same message ulihubiri, ninaweza enda kuhubiri as long as nimeminister to the soul of somebody somewhere. Mimi Siwezi kukua na vita na mtu.
Mm.
Siwezi, because Mungu anakutumia wakati ulihubiri John 3:16 na mimi nikahubiri John 3:16, vile Mungu anakutumia ni tofauti na mimi, ingawaje tumeimba
Mm. Na what about ukihubiri hiyo John 3:16, the same words zenye ulisema nikainena hapo. Kila jambo hadi niseme koma ambao uliweka pia mimi nimeweka koma. Kukohoa ile umekohoa kwa wimbo pia mimi nimekohoa hivyo. Unaweza feel kivipi na wewe ni mwimbaji?
Okay, nitashauri waimbaji wenzangu ya kwamba sio pia vizuri kuenda kubeba kazi ya mtu na kuenda kuweka public ya kwamba unaimba.
Mm. Mm.
Hii ni kazi mtu alichukua nafasi.
Mm.
Or kama unataka kuimba wimbo ya mtu fulani, imekupendeza kweli, unasema hii wimbo umenibariki, wewe ni mwimbaji, then ni vizuri uende kwa mwimbaji huyo, mwambie huu wimbo wako umenibariki sana na ningependa nitumie huo wimbo wako, nitoe, akupee kibali. Lakini akikataa, si utafute tu wako. Mungu amekuita pia wewe ni mwimbaji, si uimbe tu wako na ubariki watu.
Na what about hiyo yako mtu aibe na kaimbe? Unaweza chukua hatua gani ama unaweza kamshtaki huko ndani?
Sijawahi penda ile kiwango cha kwamba sasa watumishi wa Mungu wanavurutania kotini ama jela, wanaanza kutafutana.
Mm.
I think hizi ni vitu ambavyo tunaweza kuavoid mapema before ikuwe worse pale nje anze kuharibu sifa.
Mm.
Unajua wakati ninapigana na my fellow artist ama mwimbaji wa gospel, sasa haitakuwa ni hao wawili, itakuwa ni kwamba waimbaji wa injili ndio wanafanya.
Mm.
So watu hawataiona kivita ya wawili, wataona vita ya waimbaji wa injili wanafanya, wanapigana, wanapigana. So si vizuri, mimi sipendi, sitaki niseme naweza chukua hatua gani, lakini nataka nionye mtu ya kwamba don't do that, kwa sababu ni time yake amechukua.
Mm. Mm. Na mbona sisi wa Kenya mostly waimbaji wa gospel ni achana na secular, jua ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Mbona nyinyi waimbaji wa Injili nyimbo zenyu mkisikiza sana, sio wewe but wengine, unapata nyimbo zao zinataka kufanana sana, unapata maybe tune inafanana ama kama sio tune unapata message amebadilisha kwa lugha kingine. Mbona waimbaji tunafanya hivyo? Ukicompare na wale wa Tanzania, unapata Mtanzania sijaisikia mwimbaji wimbo wake inafanana na mwingine, lakini hapa Kenya waimbaji wengi tunapata, hata jinsi nimekufanyia interview, utapata mwingine akikuja hapa anakuja na the same tune ya wimbo wako but maneno tofauti. Mbona wa Kenya hatuna originality ama ni nini? Ama waimbaji wanaingia tu kwa muziki juu watu wanaimba?
Kuna wale wanaingia kwa sababu wao watu wanaimba, pengine ako tu na ile talent amezaliwa nayo, so ameingia kwa uimbaji.
Mm. Mm.
So anapotaka kuimba anaweza imba hata his own words or her own words, but unapata style ni the same na ya mwingine.
Mm. Mm.
Hiyo iko. Kuna mtu anaweza kuwa na maneno yake lakini ameenda akachukua style ya mtu, hiyo pia iko.
Mm. Mm.
But kuna mtu anakuja tu akiwa original everything.
Mm.
So sorry. So unapata Wakenya, I think kuna hiyo hiyo tu nilikuwa nasema ya kwamba maybe kikazi, wengine wanaichukua kama kazi.
Mm.
Wanataka afanye ionekane kama ni kazi, lakini sio poa ufanye kama kazi.
Mm.
But ikiwa ni by coincidence, kuna zingine ambazo zimehappen, mtu ameimba wimbo hata hamjawahi patana na yeye, lakini siku moja unapata wimbo imetoka, yule pia ametoa wimbo, unapata title ya song ni the same, isipokuwa inaweza kuwa style ni tofauti, but naona anaimba vile tu uliimba.
Mm. Mm. Mm.
So ukianza kuangalia huyu mtu hamjawahi kutana, mahali yako ni mbali, hata mambo kama hayo pia hutendeka.
Mm.
Yeah.
Na sasa wewe kama mwimbaji naweza kuuliza swali. Music, uimbaji nalipa ama hailipi? Ama mnatoa tu wimbo jinsi kivyako sasa venye umeshatoa muziki ukafika mahali uko. Uimbaji nalipa ama hailipi?
Uimbaji inategemea mahali.
Mm.
Okay, kuna wale wanakula na uimbaji na kuna wale pengine bado hali haijakuwa nzuri kwa pande yao, so bado haiwalipi.
Mm. Mm. Mm.
So ikiwa umetoa uimbaji, kitu ya kwanza nataka kutoa kwa mind ya mtu ya kwamba isiwe ya kwamba unatoa ukiweka mbele ya kwamba ni kazi unaenda. Hii sio ajira unaenda kuajiriwa na mtu akulipe.
Mm. Mm.
Because ukienda kwa sababu ni kazi utakuwa disappointed na utaanza kudharau kazi ya Mungu.
Mm.
So ikuwe kama huduma kwanza. So wakati utaitoa, maybe kama itafika mahali wakati wa kukulipa, then wakati huo utafika na Mungu atakureward kwa kazi ambayo unafanya.
Mm. Mm.
So Mungu anaweza kureward, inaweza kuwa maybe unaitwa na watu na mtu anakupea kama token kidogo.
Uende unajishughulisha nayo, pengine kwa YouTube, wengine kwa Skiza, wengine maybe mambo kama hayo. Lakini usikuje kwa muziki na mind ya kwamba ninaenda kupata pesa. Unajua kuna wale wanakaa maisha mengine ukiwaona unaweza unatamani. So mtu anaweza kaa anasema ya kwamba yule mtu ni kama vile anaimba, anakaa vizuri sana. So unakimbia kule ukae kama yeye, utakuwa disappointed.
Na mwimbaji mgani unatamani kufanya naye collab? Ni tuanze na Nyanza mahali unatoka. Mwimbaji mgani umetamani kufanya naye collab?
Kolabo, sijawahi fikiria sana, lakini nikitaka kujibu swali kama hilo, ninapenda sana Sarah Brenda. Ya maybe hajajulikana sana kwa umbali ama watu hawajamtambua sana ingawaje anajulikana, but naweza penda sana kufanya naye collab. And another one anaitwa Lilian Jairo. These two ladies, they do bless my soul. Ninawapenda vile wanafanya uimbaji wao.
Na kwa hao wa kike tu ndio wanakubariki ama wa kiume pia kuna mwenye anakubariki?
Hata wanaume pia kuna wale wananibariki.
Juu nimeona umetangulia tu ukasema hawa wadada wawili ndio wanakubariki sana, unatamani kufanya nao collab.
Ehe.
Mbona usiseme hata niko na ndugu fulani maybe amenibariki natamani nifanye naye collab?
Kwa saa hii bado haikukuwa, unajua kwa mind yangu nimekuwa na hawa wawili.
Oh.
So haimaanishi ya kwamba wanaume hawako. Hata tukikaa tunaweza sema okay, fulani pole pole tu unaweza pata ni fulani unaweza fanya naye collab fulani.
Na mbona waimbaji mostly nyinyi waimbaji wa Nyanza sana sana hao wenye wanatoka chini, hao na upcoming artists, unapata wako na kiherehere mingi sana, hawatulii, hawaonyeshi ile mwito. Ukiwa compare na wale waimbaji watumishi wa Mungu ambao wameshainuka kama wale ambao wanajulikana kama Eunice Ogoma, Dorothy Awuor, Florence Robert, ni wanawake ambao wako na unyenyekevu sana. Watu kama kina Jerusalem wana unyenyekevu, lakini hao wadogo wenye wanatoka chini, mbona wako na kiherehere sana kwa uimbaji? Unapata umeita mtu akuja hudumu kwa mkutano, pengine hata hajaitwa, wamejileta tu hapo na wanatoka na maneno mingi, mara wana udaku. Mbona waimbaji wana udaku sana hivyo?
Sitaki kusema waimbaji wana udaku, but kama kuna wale unajua watu hutafuta kuonekana ama kujulikana. I think hii swala ya kujulikana ndio inaleta hili shida kama hii. Mtu anataka sana sana, nimeitwa mimi ni yule mwimbaji ambao bado ninatoka chini, sijajulikana, alafu nikaenda katikati ya watu kama wakina Jerusalem, wakina Dorothy Awuor, hao umewataja, hao ni wababe katika hii gospel ministry, wale wanajulikana. So mtu anataka aonekane pia na yeye aliminister na wale wakubwa. So mimi hupenda mara nyingi nikienda mahali, mimi hutaka kwenda na utaratibu. Kama niliitwa na nimepewa nafasi, nitapata kufanya kwa ile nafasi nimepewa. Kama sijapewa nafasi, nitakuwa na uvumilivu. Wakati mwingine Mungu anaweza fungua tena mahali pengine niende. Lakini kugonganisha si vizuri, na hata ukikosa hiyo nafasi, maybe time yako haujapewa ama umepewa na haujapewa vizuri, just ridhika, siku ingine utapata nafasi mahali pengine. Usitoke na maneno kwanza kusema ya kwamba fulani amejifanya sijui nini, no.
Na kama wewe pastor, naonanga watumishi wa Mungu wakiitwa mahali kuna waimbaji, badala hubiri neno ambayo imemleta hapo ama yenye wamesimamishwa ili akahubiri, unapata mwimbaji mhubiri anaanza kuongelelea juu ya waimbaji, mara anaongea juu ya mavazi, mara anaongea juu ya nywele, mara nini. Mbona watumishi nyinyi mnafanya hivyo? Na hiyo inagonganisha watu na inaumiza moyo wa mtu, inafanya mtu aache hata kuimba, akasema kama mtumishi wa Mungu anaweza niongelelea hivyo, heri niwache kuimba na nikae.
Kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba ujumbe ama mahubiri ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Preach the word of God. Hubiri kama ambavyo Mungu amekupa. Unajua kuhubiri injili si kama kukaa chini na kuanza kuandika vitu vyako unaenda kusoma, sio speech. Injili sio speech. Speech unatengeneza kulingana na the event. Unajua fulani atakuja, governor atakuwa hapo, mbunge atakuwa hapo. So katika speech yako lazima utakuwa unataja the governor, the MP, hizo utakuwa unataja because ni event. Lakini mahubiri, hii ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Mungu anakuzungumzia what to tell others. If at all wakati unahubiri na katika mahubiri yako Ililenga ama iliguza mahali pa mavazi, sio kwa sababu mtu fulani amevaa vibaya katika hiyo event. Ilikuwa hivyo katika hiyo theme yako ama point yako, ilikuwa kwa hiyo line, ni sawa, preach the gospel without fear or favor. Lakini usitengeneze injili kwa sababu ya mtu fulani. Ni tabia ambayo sio nzuri. Unasimama katika madhabahu, kuna ujumbe ambao ulishapanga na umetengeneza, alafu ukisimama so katikati ya umati ukaona mtu amevaa vibaya, umebadilisha injili. Umeona mtu ambaye pengine amekuwa adui yako kwa wakati fulani, umebadilisha ujumbe. That is not good katika mahubiri ya neno la Mungu. Preach the gospel na ikuwe pure gospel.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Msikilizaji, natumaini unasikiza kwa makini jinsi mtumishi wa Mungu anavyotueleza na anavyo tu encourage sisi kama nyinyi kama waimbaji ama watumishi wa Mungu ama wale ambao wanataka kuwa na huduma ya kuimba ama wana hiyo maono, jinsi wanafaa wafanye, wanafaa wakuwe wanyenyekevu, wanafaa wavumilie. Hata ukiwa unamtumikia Mungu kwa uimbaji ama neno la Mungu, wewe ni mhubiri, unafaa uonyeshe mfano bora, mfano mwema kwa wengine. Ukisimama kuhubiri, hubiri neno. Natumaini unabarikiwa sana na mtumishi wa Mungu ambao nyimbo zake ni za baraka, nyimbo zake zinainua tena, na nyimbo zake ni nyimbo ambayo ukisikia unahisi Mungu ako ndani yake, ako ndani ya nyimbo zake. Na tena ni mtumishi ambao anatueleza mambo ambayo yanaendelea huku kwa kimziki. Yule ambaye anaweza jiuliza waimbaji wako kivipi ama uimbaji iko aje, unaweza sikiza jinsi mtumishi wa Mungu anasema. Anasema uimbaji sio rahisi, na usijiingie tu kwa uimbaji kama unajua haujaitwa na Mungu, maana unaweza ingia na ukaharibia wale wengine ambao wako pale wanamtumikia Mungu. Unaweza ingia na unaingia kwa nia mbaya, na hiyo Mungu hapendi na uwezi ukafika mbali. Wacha tusikize wimbo wake wa mwisho, tukirudi akitueleza mahali tutapata nyimbo zake akiwa YouTube, atatueleza jina yake ya YouTube, sikiza code na yale mengine atatueleza tukimalizia. Wacha na mwimbaji wetu mtumishi wa Mungu Pastor COLLINCE ODINDO, ambao ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni yule mwimbaji ambao pia Mungu anatumika naye kwa njia ya kuhubiri Injili na kuimba. Ni mwimbaji pia, nyimbo zake ni za baraka kama Bwana wa Miujiza, Rafiki Mwema, Tumsifu Bwana, Dachuli Yango. Ni mtumishi wa Mungu, nyimbo zake ni za baraka sana. Ukiweka hapo kwenye Tonzi Radio utatuona sisi kama tunaongea na mtumishi wa Mungu. Utamuona jinsi anavyoeleza mahali Mungu amemtoa, mahali Mungu anampeleka na yale Mungu anatenda na kupitia kwa wimbo zake. Ni mtumishi wa Mungu wa baraka sana, ni mtumishi wa Mungu ambaye anaishi nchini Nairobi. Sasa tukirudi ya mwisho ambao tunatumalizia, akitupatia nambari yake ya simu, akituelezea mahali tunaweza kupata muziki wake na akitupatia akapela ili watu wafahamu ya kwamba hizi nyimbo ni zake. Mtumishi wa Mungu, tunataka uimbe at least hii wimbo ya Bwana wa Miujiza ili watu wafahamu ya kwamba ni wewe. Unajua kuna wengine wanaweza fanya interview hivyo na nyimbo si zake. Nataka wadhibitishia kwamba wimbo ni wako, ukafanye akapela ili wajue ya kwamba wewe ndio umeimba hiyo wimbo.
Asante. Wimbo huu wa Bwana wa Miujiza ni wimbo wa baraka, wacha niweze kuimba ili kwamba tuweze kusikia. Hakuna Mungu mwingine, Bwana wa miujiza, unaweza kugeuza laana ikawa baraka kwangu. Hakuna Mungu mwingine, Bwana wa miujiza, unaweza kugeuza laana ikawa baraka kwangu. Ulitengeneza njia katikati ya bahari ya Shamu, Waisraeli wakapita ndani, utukufu nakupa Bwana. Hakuna Mungu mwingine, Bwana wa miujiza, unaweza kugeuza laana ikawa
Asanti sana mtumishi wa Mungu. I hope umesikia jinsi ameimba. Hakika hizi wimbo ni zake, ametunga yeye mwenyewe, ni wake, sio ameimbiwa na mtu. Mtumishi wa Mungu, nimesikia ukiimba vizuri sana, nikakufanyia backup hapo. Tunaweza fanya collab, si ndio?
Naweza fanya collab.
Nyimbo zako ni za baraka sana, nimezipenda. Tunaweza pata wimbo, mtu akitaka kupata wimbo zako anaweza kupata wapi?
Nyimbo zangu ukitafuta utaenda YouTube, zipo. CD zipo. Sasa YouTube, ukienda YouTube tafuta Pastor Collins Odindo.
YouTube unajiita nani?
Unaandika the pastor in short form PST. Collins sio ile Collins ya S ya mwisho. Collins nikispell maybe na COLLINCE, inaisha na CE mwisho. So that is Collins, Pastor Collins Odindo. Ama hiyo ikiwa refu sana, andika tu Pastor Odindo, utanipata pale PST Odindo.
Na mtu akikutaka, maybe anataka akufikie, maybe hayuko hapa Kenya, maybe amekuona, amekusikiza jinsi umeongea ukambariki.
Utanipata pale.
Akitaka kukufikia anaweza kukufikia kivipi?
Kunifikia kwa
Na maybe anataka kukuita ukahudumu ama akakupigia simu akukuulize maybe jinsi umefanya muziki wako, pia yeye anataka karekodi afike mahali umefika.
Kuhusu kwa namba ya simu ama hayuko Kenya.
Anaweza kupa, maybe hayuko Kenya. Anataka kukufikia, atakufikia.
Maybe kama hauko Kenya unaweza kunipata. Okay, kuna wale wanaweza piga simu ifike, ni sawa. Kama hautanifikia na namba ya simu, unaweza nipata through my email. Email inapatikana. Ukienda kwa email utafuta collinsodindo@gmail.com. Utanipata hapo, nitapata kila kitu, message zako hapo na nitaweza kureply.
Na Facebook.
Facebook pia niko. Facebook ni hivyo hivyo Pastor Collins Odindo. Vile ninajiita kwa YouTube, ninajiita Pastor Collins Odindo hivyo hivyo tu Facebook.
Na muziki yako unauza kwa shop gani hapa mjini?
Bado sijazipeleka kwa any shop. Bado ni mimi mwenyewe. Ukihitaji maybe unaweza ukinifikia through email or YouTube, or not YouTube ama Facebook, unaweza kuniongelesha through the Facebook. Alafu nitakueleza vile tunaweza patana. Kama uko Nairobi itakuwa rahisi kupata, kama uko nje ya Nairobi tunaweza fanya mpango vile naweza kufikia.
Na muziki kitambo naona CD ilikuwa inauzwa sana, watu walikuwa wananunua kanda, na siku hizi kanda ziendi. Hiyo pia inawa challenge ama mko tu sawa?
Kanda siku hizi haziendi sana kwa sababu dunia imeenda digital. Na kuna wale pia hata kama tumeenda digital wengine bado tumebaki pale. So kwa wale ambao bado wanatumia tunaweza wapatia, lakini wale ambao wameenda digital wanatafuta katika hizo platforms za kidigital. Ingawaje pia ni challenge kwa sababu unaweza toa CD zikiwa nyingi, that is why hatukui nazo sana. So mtu akiitisha na aseme ya kwamba anataka, ndio tunaweza weza kutengeneza ya kufikia. Lakini kama bado hatujapata mtu aseme ya kwamba anataka, ni ngumu kutoa kwa sababu utatoa na ikae hapo. Majority ya watu siku hizi wako digital, wanataka vitu vya kidijitali. Yeah.
Na tukimalizia, changamoto ama challenge umeona kwa hii janga la corona ilipofika, ilipoingia hapa nchini mwetu hapa Kenya, ni challenge gani ama changamoto gani uliona kama nyinyi waimbaji?
I think hii corona kidogo imefungua macho ya watu wengi. Na imeleta mafunzo makubwa sana, tena ni mazuri.
Imeleta mafunzo kwa waimbaji ama kwa watu wote?
Hata kwa waimbaji. Okay, sasa naongea kuhusu ile ministry niko.
Waimbaji.
Wao wengine pia iko nayo. Sasa katika uimbaji hii imekuwa funzo. Unajua kuna wale waimbaji tulikuwa tunaishi kwa kuimba peke yake. Unangoja tu weekend ikifika niitwe niende crusade nikalipwe, ninakuja kukula ninaendelea. Ikifika siku fulani kuna function fulani naitwa pale, ninakuja kuendelea nalipwa. So wakati corona iliingia na makanisa yakafungwa, mikutano yakafungwa, wale ambao tulikuwa na hiyo njia ya kuishi tulikaa katika shida. Kwa sababu sasa hakuna mahali unaitwa uende uimbe kwa crusades, ma revivals ama mikutano ambayo unaitwa uende uimbe, hakukuwa nayo. So imekuwa funzo kwa njia ya kwamba as much as mimi ni mwimbaji, ina vizuri nikuwe na another side, kitu ambacho nafanya kando na uimbaji peke yake. Kata kama ni kwa kuuza mboga, afadhali nikate mboga yangu niuze Pale nje kwa kijiji, watu wanunue, nipate 20 yangu, nikae kwangu. Kama ni manguo niuze manguo zangu. Kazi yoyote naweza fanya nifanye, kando na huduma peke yake, kwa sababu wale tulizoea tu uimbaji tuliathirika.
Huduma peke yake.
Not only waimbaji, hata wachungaji. Kuna wale wachungaji tuko kanisani na tunaishi kwa tithe and offerings. Ikifika mwisho wa mwezi ndio washirika kanisa itulipe. Ilipofungwa makanisa, wachungaji wengi tuliuza hata vyombo vya kanisa, speakers ziliuzwa. Na wengine hata wame end up kuuza even the plots za makanisa waendelee na maisha. So ilikuwa pigo, lakini imekuwa funzo, watu wafanye kitu.
Asante sana. Neno la mwisho.
Neno la mwisho, kabla sijasahau, wacha niseme namba yangu ya simu kwa wale ambao wanaweza nifikia kupitia namba ya simu. Namba yangu ya simu ni 0721 35 37 00. 0721 35 37 00. Simu yangu iko on throughout 24 hours, lakini ile saa mzuri ambayo tunaweza ongea vizuri, isiwe ya saa 6 usiku. Kama ni late na uko na jambo ambalo unataka nijue sana, afadhali basi uache message, nitapata na nitareply. Kama haina urgency sana, ningoje kesho tutaongea, lakini wakati wote ukipiga utanipata, nitarespond hata ukipiga nipate sijashika call yako, maybe nilikuwa busy mahali, nitarespond nikipata. So ya mwisho ni kwamba tuko na Skiza tune pia, ukitaka unaweza pata. Sijui kama naweza kuwasomea hizi masikiza zote ama nisome tu moja peke yake.
Soma ile moja ambayo unapenda sana.
Ile moja ambayo napenda. Wacha nisome hii Skiza tune ya Bwana wa Miujiza. Kwa sababu inaupenda sana na inanihudumia mimi personally. Bwana wa Miujiza ni huo wimbo ambao umechezwa mwisho. Kodi yake ukitaka kupata kama Skiza tune, enda katika messages zako. Kama unataka kuandika message, just write the word Skiza and then wacha space, andika the code ambayo ni 761 1644, 7611644, alafu utume katika namba hii ya 811, utapata Skiza tune yangu. Kama sio hiyo, hata ukinipigia simu, wakati unapiga simu utazipata zikiwa katika simu zangu, utaweza kudial 11 na utakuwa umepata Skiza tune yangu, itakuwa vizuri. So wacha niseme ya kwamba nimeshukuru sana mahali popote ambapo uko, mwimbaji, mchungaji, kwa sababu niko pande zote, mwimbaji, mchungaji, wacha tufanye kazi ya Mungu, tusilete vita katika pulpit. Tumeitwa kufanya kazi, hatujaitwa kupigana. Kama ni vita, tuachie wa kupigana vita wapigane vita, lakini sisi tumeitwa ili kwamba tukaweze kuleta peace mahali ambapo hakuna peace, na Mungu atatusaidia.
Asante.
Yes.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu azidi kukuinua kwa kiwango cha juu na uendelee kumtumikia Mungu na hiyo roho. Usichoke, usikate tamaa, Mungu yuko na wewe. Msikilizaji, tunashukuru maana tumemaliza show yetu ya leo, Baraka Show, ikiletwa na mimi Emmanuel Dennis, ukipenda utaniita The Son of Zion, ndani ya Tonzi Radio. Ukitaka kutupata ama kutusikiza, unaweza enda pale kwenye Play Store, andika Tonzi Radio, download hiyo app. Ukisha download hiyo app utatupata hapo, utatusikiza, utapata baadhi ya yale ma interview ambayo tunafanya, kila jambo ambayo inatendeka hapa ndani ya Tonzi Radio utapata mahali pale. Ama unaweza enda pale kwenye Facebook, search Tonzi Radio, like our page, share, na Mungu akubariki sana. Hata kwa YouTube tuko pale Tonzi Radio. Mungu akubariki. Wiki ijayo tutakuwa na mtumishi wa Mungu wa baraka sana, tena producer wa Rose Muhando. Asanteni sana.